Nataka nikuonyeshe aina ya watu tofauti ambao kwenye Biblia wapo waliochagua mema na mema ikawa pamoja na wao. Lakini nitakuonyesha watu ambao walikuwa wako vizuri, baadaye wakaacha ule uzuri wakachagua mabaya. Ila walipofika katikati ya moto, katikati ya shida, katikati ya mabaya, wakaamua tena kuchagua mema. Na kuonyesha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Yoshua, ngoja tumuone Yoshua. Yoshua aliwaambia wana wa Israeli, chagueni ninyi. Yoshua sura ya 24. Kitabu cha Joshua sura ya 24. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. 24 tuanzie mstari wa 15. Kama umefika Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Yoshua 24 mstari wa 15 inasema hivi: ninyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiki tunachotaka kusikia. Yoshua alisema mimi na nyumba yangu nimechagua mema, nimechagua uzima, nimechagua baraka, nimechagua kumtumikia Bwana. Unanielewa vizuri? Ila aliwaambia nyinyi chagueni, kama hiyo miungu ya Waamori au hapo mnapoishi ambako baba zenu walikuwa wanakaa hapo, ndio mnakaa na nyinyi hapo hapo kwenye eneo unalokaa kuna miungu, na kule baba zenu ng'ambo ya mto ulikotoka kuna miungu walikuwa wanaiabudu. Kwa mtachagua nyie kama mnaifuata miungu hiyo baba zenu walioifuata, au kama mnafuata Mungu huyu ambaye mimi namsema. Ila mimi nimeamua kumchagua Mungu. Joshua alipoamua kumchagua Mungu alisimamisha jua. Umeelewa? Joshua alipoamua kuchagua kwa Mungu aliwasaidia wana wa Israeli kuingia kwenye nchi ya ahadi. Mmoja kati ya watu walioingia kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa wengine hawakufika. Yalikuwa ni maamuzi yao. Ila akasome Biblia, Joshua hakuwa nabii. Nabii aliyetoa wana wa Israeli huko alikuwa Musa. Inawezekana hapa nyuma Joshua alikuwa kijana mbovu, alikuwa kijana wa hovyo. Inawezekana alikuwa kijana jeuri, kwa sababu kama hawa watu wazazi wao walikuwa hivyo, inawezekana Joshua alikuwa anaishi na watu ambao wazazi wao wanaabudu. Unajuaje? Inawezekana Joshua familia yake, babu zake huko na wao walikuwa wanaabudu miungu mingine. Inawezekana wewe kwenu kuna matambiko, kuna mila, kuna mamizimu, kuna maroho kule, na umeamua kuokoka kumwamini Yesu. Kila ukijaribu kutoka dini inakuzuia. Kila ukijaribu kutoka mila inakuzuia. Matambiko yanakuzuia. Familia inakuwa kinyume. Mimi nikwambie leo, chagua wewe. Joshua alichagua kumtumikia Mungu. Alichagua fungu jema. Hawa watu walibanwa kwenye eneo ama mazingira au mfumo wa kuabudu waliokuta wa wazazi wao. Yaani lile eneo lilikuwa na miungu, liliwabana. Ule mfumo wa kuabudu waliokuta uliwabana, na yale mazingira yaliwabana, kwa sababu eneo waliokuwa wanaishi, eneo miungu ya pale ni ya Miamori, Waamori wale. Kule miungu waliokuwa wanaishi kule, babu zao walikuwa wanaiabudu ni miungu mingine. Kwa hiyo walizaliwa wakakuta kwenye familia yao kuna aina fulani ya kuabudu wanaifanya. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakakaa kwenye maeneo wanayokaa, lile eneo wanalokaa wao kuna namna wenyeji wa lile eneo wanamwabudu Mungu fulani. Unafikiri Tanzania kuna watu wanaishi kwenye nyumba ya mtu fulani na ameokoka na hana uhuru na wokovu wake, kwa sababu yule mtu anaishi kwenye lile nyumba ana namna anavyoabudu yeye. Kwa ule mfumo umembana, Mungu anamwambia chagua wewe. Na anaweza kama amekata tamaa utumishi wake, maisha yake. Mwingine anataka kumwamini Yesu kwenye ndoa kunasumbua, sababu mwanaume anaamini imani nyingine au anaamini dini nyingine. Unaelewa vizuri? Kumembana, lakini Mungu anamwambia chagueni ninyi. Mimi nimeamua kuchagua huku upande wa Bwana. Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Unanielewa vizuri? Sasa huyu Joshua aliamua kumtumikia Bwana. Angalia neno kumtumikia, maana yake kufanya kazi ya Mungu. Inawezekana huku nyuma Joshua alikuwa hafanyi kazi ya Mungu. Unanielewa vizuri? Kwa hapa ameamua kuanza kuifanya kazi ya Mungu. Inawezekana Joshua huku nyuma alikuwa na tabia zake na mfumo wake wa maisha. Inawezekana wewe ndio Joshua anayezungumza na wewe. Kwa nini unalia Joshua? Kwa nini umekata tamaa Joshua unayenisikiliza? Kwa nini unaona haiwezekani wakati wewe unatakiwa kuwatoa watu hapo walipo kuwapeleka kwenye nchi yao ya ahadi?
Kwa nini wewe unajiona haufai wakati wewe umetakiwa kusimama na kuambia watu mchagueni Mungu, kumtumikia Mungu? Unatakiwa usimame kuwaonyesha wengine njia ya kufanikiwa ni hii ukifanya kazi. Njia ya kumwamini Mungu ni hii. Njia ya kuwa vizuri ni hii. Kwa nini unazimia wakati ndani yako kuna kitu na Mungu amekiweka? Yale maisha ya nyuma yasikurudishe nyuma, Joshua. Wewe ndo Joshua. Familia yako inamhitaji Mungu kupitia wewe. Watu wa kwenu wanamhitaji Mungu kupitia wewe. Wewe ukinyamaza, nani atawaambia? Wewe unatakiwa kufanya biashara, watu wengine waijue hiyo biashara kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kasome vizuri Biblia. Hakuna mtu aliyewahi kufufua. Sawa? Hakuna mtu aliyewahi kufufua. Elia ndo anaanza pale. Mtu anafufuka kwa mara ya kwanza, alijifunza wapi? Hivi Elia angesema hakuna mtu aliyewahi kufanya, mimi nitafanyaje? Au Elia angesema nikifanya ikishindikana. Ezekiel, umemwona Ezekiel? Kakuta bonde limejaa mifupa mikavu. Hivi Ezekiel angesema hili bonde limejaa hii mifupa, inawezekanaje hii mifupa kuinuka? Linawezekanaje kuwa jeshi kubwa? Lakini yeye aliweza kufanya mambo makubwa na watu wakubwa wakatokea, wengi wakatokea, jeshi likainuka. Unanielewa vizuri? Kasome maandiko. Yesu mwana wa Mungu, yeye ndio alikuwa wa kwanza kutembea juu ya maji. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona watu walikuwa wanamwambia mwana wa seremala wewe. Yesu, Yesu, wewe tunakuona babako anakatambaa pale. Unamsaidia babako anakuambia lete mninga, unapeleka mninga. Lete sijui spice, unaipeleka pale. Wewe vipi wewe? Mtu gani wewe? Cyprus lete, anapeleka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa vizuri? Kama angeangalia familia yake, kwa sababu kuna mwingine anaweza akasema hii sijui kama nitainuka kweli. Mimi Joshua, watu kafa Musa aliyekuwa anaonana na Mungu. Unajikatisha tamaa. Mazingira, hali ulionayo na picha ulionayo inakufanya uzimie moyo. Mgeukie jirani yako mwambie uamke kwa jina la Yesu. Uamke kwa jina la Yesu. Mungu akuamshe kwa jina la Yesu. Ndani ya moyo wako na macho yako ya ndani yaone kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa Joshua. Ukisoma kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 21 unaona hiyo habari. Sawa? Joshua aliwaambia chagueni ninyi. Na mimi ninakwambia chagua wewe kuanza upya maisha yako. Haijalishi ni wapi umekwama, haijalishi ulifanya makosa ya namna gani, haijalishi ulikosea kwa kiwango kipi. Mungu si kama mwanadamu. Wanadamu tunaweza tukakuona umeshindwa na haufai na hauwezi tena, hapo ndio mwisho wako. Lakini Mungu akasema bora imekuwa hivi, kwa sababu hapa akianza ataanza kwa ubora. Mfano wa watu ambao wamekuwa kwenye mazingira hayo ni wengi duniani, wengi wengine wako kwenye Biblia na wakainuka wakatokea watu wakubwa. Kawatafute hata watumishi ambao wanatumika sasa hivi kwa level kubwa, waulize, watakwambia hawakuanza katika ukubwa. Kuna wakati walipitia mazingira ambayo hayakuwa makubwa, mazingira ya chini kabisa. Unanielewa vizuri? Wengine walikuwa wanakosa hata pa kuishi, ila ndani yao wanasikia wito, hawakukata tamaa. Waliona kwamba mimi kesho yangu ina maana kuliko leo. Hata kama nitalala chini, lakini moyoni mwangu kunaniambia kesho yako utalala gorofani. Hata kama unatembea kwa miguu, kesho inakwambia utamiliki magari ya kifahari. Hayuko aliyeanza ana kila kitu, wote walianza wakiwa wako chini. Wengine walianza wakiwa hawana maana kabisa. Jamii haioni kama watu ni wa thamani. Na hii formula si mpaka mtu awe ameokoka, hata kama ni mtu wa kawaida, ila unayo nafasi ya kuchagua uzima, ya kuchagua baraka, ya kuchagua mema. Mimi nimechagua mema, sijui wewe umechagua yapi. Mungu akupe neema uchague kama Yoshua. Biblia inasemaje hapa kwenye 30, kwenye Kumbukumbu la Torati 30:19? Ukichagua mema, ukichagua mzima, ukichagua baraka, utakuwa na uzima, sio wewe tu na kizazi chako. Kwa hiyo nikukumbushe unayekata tamaa, kuna kitu kinaitwa kizazi chako. Kuna watu wanakusubiri wewe, kuna watu wanategemea kufanikiwa kupitia wewe. Hata kama ulikuwa juu ukaanguka, bado watu ile imani yao iko juu yako. Watoto wako wanakusubiri, ndugu zako wanakusubiri, nchi ya Tanzania inakusubiri wewe.
Wewe umebeba msaada wa kwao. Kwa nini uishie hapo wewe Joshua? Wanatakiwa kufika kwenye nchi ya ahadi. Bado tuko njiani, bado tuko jangwani. Watoto, kila ulichonacho bado kiko njiani. Kuna mahali wanatakiwa kufika, bado wako hawajafika pale. Wako ndugu zako, wapo wazazi wako waliotoa mali zao na vitu vyao kwa kusomesha, wakijua kuna siku utapata fedha na utapata kazi, na wao watainuka kupitia wewe. Wao tumaini lao wanaamini kabisa kupitia huyu ndio Joshua wetu, huyu ndio Mungu amemweka kama Yesu wetu kwetu, anaweza akasimama na kutusaidia. Kwa nini wewe ujikatie tamaa? Kwa sababu hauna kazi, kwa sababu hauna fedha, kwa sababu maisha yako ya nyuma yalikuwa mabaya. Kuna mtu mmoja anaitwa Rahabu, alikuwa kahaba. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania ni shujaa wa imani. Kutoka kwenye ukahaba mpaka kuwa shujaa wa imani ilikuwa ni kitendo kimoja alichokifanya, yalikuwa ni maamuzi ya kuamua kuwapokea watu wa Mungu. Alifanya maamuzi mazuri kwa sababu alipokea uzima. Haijalishi unafanya kwenye mazingira yapi. Nilikutana na mwanamke mmoja alisema, mtumishi, mimi ninajiuza lakini sipendi kufanya hii kazi, ila nina watoto watatu, nahitaji kodi, wanahitaji kula, wanahitaji kuishi, nafanyaje? Niombee, natamani kutoka lakini siwezi. Nilikutana na mtu anafanya biashara, anauza gongo, mapombe ya asili, kaja kanisani. Namwambia Mungu anasema uache hii biashara, anasema nikiacha hii biashara nitaishi vipi? Kuna mwingine alikuja akasema hivi, mimi kwa mfano mimi hapa nakunywaga pombe, nikija kanisani kwako utanipokea? Nilimwambia ambaye hapendi pombe ni Mungu, na ambaye anachukia pombe ni Mungu, na mimi mtumishi wake naichukia na siipendi, na siwezi kukushauri kukuombea eti ukaendelee kuuza hizo pombe zako za kienyeji. Hapana, ila Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kukusaidia kukutoa kwenye hiyo hali ulionayo. Ila yeye alikuwa anaona hivi, kweli mimi naweza nikapokelewa? Hivi kweli naweza nikaa kwenye mazingira haya? Yeye alijiona kama hafai, wakati Mungu anamuona wa maana. Unaelewa ninachozungumza? Wewe kuna hatima ya watu yuko kwako. Hata kama uko kwenye mazingira ya chini, wako watu wanaosubiri msaada wako ili wainuke. Wako watu ambao wanatamani wewe ukiinuka. Inawezekana wengine hauwajui na wengine sio ndugu zako, ila wale watu wewe ukisimama kwa ajili yao, wale watu watainuka, watamuona Yesu, watafanikiwa kwenye maisha yao. Unanielewa ninachozungumza? Sijui kama unanielewa. Kama unaelewa, mwambie huyo uliye naye hapo, mwambie wewe umemsikiza kwa umakini hichi kitu. Kuna watu wanakutegemea. Usikate tamaa, usijidharau, usijipime kwa matendo yako ya zamani. Mwambie maovu yako ya zamani, hali yako ya mwanzo, ile ni historia tu, sio hali mpya, ni hali iliyopita. Una nafasi, kesho utafanya vilivyo bora kuliko hivyo ulivyovifanya huko nyuma. Na usijihukumu na usiruhusu mwingine maneno yake yaingie moyoni mwako ya kukuhukumu au kukuona haufai. Mwenye hukumu ya haki ni Mungu peke yake. Na ndio maana Mungu anakuambia inuka leo. Mungu anakuambia inuka leo na upate nguvu, utoke kwenye ile eneo lilokwama, ukaongezeke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo nikuonyeshe kuna mtu mmoja, hii habari tunaipenda watu wengi, mwanampotevu. Si wangapi washasikia habari ya mwanampotevu? Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 24. Huyu bwana stori yake mimi naipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanampotevu katika kitabu cha Luka. Fungua hapo, tufungue wote tusome Luka sura ya 15. Umeshafika? Umefika kwenye Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwana mpotevu alikuwa kwenye hali nzuri. Sawa? Hapo mwanzo alikuwa kwenye hali nzuri ambayo ina kila kitu. Alikuwa hana shida. Akadai mali kwa babake, akadai vitu, akaondoka. Alipoondoka akatumia huko vikaisha, akajikuta anaanza kula chakula pamoja na nguruwe. Akapiga mahesabu moyoni mwake, akawaza, akasema, hivi mimi kweli yale maisha niliharibu? Kwani siwezi kuanza upya mimi? Nikarudi kwa mzee kule, nikamwambia bwana mzee, mshua, mimi bwana nimezingua, nimevuruga, nimeharibu.
Ninaomba unisamehe. Kwamba baba atanikataa hata nipokea kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu gani kilitokea pale? Hem, tusome kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akagawiwa vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Yaani jamaa alikuwa tajiri, ila mwisho wa siku kwa tamaa na mali na kwenye uasherati akajikuta hana kitu. Akajikuta amekuwa analisha nini? Nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Unaona hii sentence? Jamaa alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, akapoteza vyote. Ndio yule mtu aliyekuwa tajiri ana kila kitu, ana kampuni na nini, kafilisika kabisa, au alikuwa na pakukaa kakosa kabisa. Anatamani kula chakula anachokula nguruwe. Biblia inasema maganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sasa, angalia Biblia inavyosema. Alipozingatia moyoni mwake. Kule tunakumbuka alisema moyoni, li karibu sana kwenye kinywa chako na moyoni mwako. Alipozingatia moyoni mwake, alisema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Unaona haya mawazo alivyoanza vizuri moyoni mwake, kwamba mimi nipo kwenye hii hali ya chini, lakini ni watu wangapi Mungu amewainua na wakuwa hivi? Mimi kweli nina ukahaba, mimi kweli maisha hayako vizuri, kweli una ujambazi, ila watu wangapi ambao walikuwa majambazi na Mungu akawasamehe? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachosema? Ni watu wangapi Mungu akawasamehe, Mungu akawapokea tena? Angalia Biblia inasema hivi, na mimi hapa ninakufa kwa njaa, nitaondoka, sawa, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Unaelewa? Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma. Unaelewa hiyo sentensi? Jamaa akajisemesha akiwa kwenye hali mbovu. Baba yake, jamaa alivyoamua kurudi nyumbani, baba yake akamwona yule sio mwanangu yule. Kwa hali aliyokuwa nayo, baba ikagusa moyo wake, akaamua kufanya nini? Kumkimbilia alivyomwona, kwa sababu ukisoma mbele hapa sema yule mwana akamwambia baba yake, babake akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Yule mwana akamwambia babake, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwana alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haya, niangalie kwa makini na unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unanisikia vizuri? Hii historia ya mwanampotevu. Mwanampotevu alikuwa ana kila kitu na aliomba kwa baba yake akatumia tofauti. Hii inafananishwa na wale ambao watu walikuwa na maisha mazuri, walikuwa na kila kitu, walikuwa wanaweza kuomba, yani ulikuwa na kitu ukapoteza. Unanielewa? Inawezekana ulipoteza wewe mwenyewe kabisa kwa mikono yako, na ulimwambia baba yako nipe, na baba akakupa kabisa, na ukaenda ukakuta umeingia kwenye hali na mazingira magumu, haufai, hayawezi kuwezekanika, hauna namna ya kufanya. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni Akikuona kwenye mazingira mabovu, hata kama mwanzoni alikupa kitu, ukiamua kuanza maisha yako upya, ukasema haya maisha ya mwanzoni nilikuwa hivi, sasa nimeamua kurudi kwa upya kwa Mungu wangu. Mungu wa mbinguni akikuona vile, hasubiri uwe umefika kwake, anakufata, anakukimbilia, mnakutana njiani. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wewe utakapochukua hatua na kuamua kuanza kumfuata Mungu, Mungu atakuwa yuko njiani na yeye anakufuata. Kwa hiyo haijalishi uko kwenye hali gani ya chini. Huyu mwana mpotevu alipoteza. Ninazungumza na mtu ambaye alijaribu kuinuka akainuka, mwisho wa siku akapotea tena kwa kukosea yeye. Mungu anayo nafasi, ndio maana amekwambia chagua wewe. Huyu mwana alichagua yeye kurudi kwa baba yake. Kwa nini wewe usichague kurudi kwa Mungu? Kwa nini wewe usichague kufanya tena kazi? Kwa nini wewe usichague kuinuka tena? Kwa nini wewe usichague kuongezeka tena? Nafasi hiyo unayo. Hebu mwambie jirani yako, hiyo nafasi unayo na unaweza ukainuka. Ni wewe tu maamuzi yako na kuamua moyoni mwako. Chagua kuinuka tena. Walioanguka wapo wengi na walioinuka tena wapo wengi. Waliosimama baada ya anguko ni wengi sana, na Mungu ndio aliowainua. Kwa haijalishi umeanguka kwenye eneo gani, Yesu atakuinua tena. Lisikie neno la Mungu. Mimi ninakwambia wewe sasa usikie Mungu anavyokusemesha kwamba haijalishi umeanguka kwenye nini, iwe ni kiuchumi, iwe kihuduma, iwe kiroho, iwe kifamilia, iwe kindoa, Mungu anayo nafasi, ameiweka wazi mbele yako. Ukiamua kuinuka na kumkimbilia ukamchagua yeye, yeye anakuinua, na akikuinua atakufanya bora kuliko mwanzoni. Mwana mpotevu alipewa pete, alipewa vazi. Maandiko mwanzoni alionyesha kama hivyo. Vazi manake alipewa picha na muonekano mpya. Pete manake alipewa agano na nafasi nyingine, kwamba hata kama alipotea huyu nimempa nafasi ya mahusiano mimi na yeye, bado ni mwanangu tu, bado atakuwa pamoja na mimi. Haijalishi amekosea nini, haijalishi hata kama nilimpa kitu. Akapewa pete, akapewa vazi, bado akatafutwa ndama aliyenona. Akachukuliwa ule ndama akasema huyu hapa ndo anakula mwanangu. Kuna soma maandiko hapo nyuma, mwana mpotevu hakupewa ndama aliyenona. Kuna vitu vilivyonona ambavyo haujapewa hata kama ulivyopoteza unafikiri vimenona. Kuna kiwango cha upako bado kipo kikubwa, haujawahi kukipata hata kama cha mwanzoni ulikipoteza. Kuna watu wa maana wa kukusupport kwenye maisha yako bado hukuwapata hata kama hao wengine unaona kama uliwapoteza. Kuna kampuni kubwa ambayo bado hujaipata hata kama hiyo moja umeipoteza. Mungu ana nafasi ya kufanya vitu vikubwa kuliko vya kwanza, ila ukiamua na ukiazimia moyoni mwako. Biblia inasema mwana mpotevu akazingatia moyoni mwake, akasema kwa nini niendelee kubaki hivi wakati Mungu yuko, wakati baba yangu yuko. Kuna watu kule wanakula na kusaza, sio baba yao. Watu wangapi duniani hawajaokoka na hawajamwamini Yesu na wanafanikiwa? Sembuse wewe leo muamini Yesu na ukaanguka. Sembuse wewe ulianza kufanya biashara pamoja na Mungu na ukashindwa. Anayekwambia huwezi kuinuka tena sijui ni nani. Yesu alipoanguka na ile misalaba mara zote tatu hakurudi nyuma, alianzia alipoangukia. Mwanangu, tulipoishia ndo tunapoanzia. Turudi nyuma. Mimi sijui wale wanasemaga umerudi nyuma, umerudije? Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Kasome kwenye kitabu cha Ufunuo. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Uyakumbuke matendo yako ya kwanza, usonge mbele. Unaelewa ninachozungumza? Huwa haturudi, tunaanzia tulipoishia. Mwana mpotevu aliishia akiwa mtoto wa Mungu, alianzia kwa sherehe, alianzia kwa vazi jipya. Wengine wanaweza kukwambia bwana, wewe ukishakufa kwenye biashara inabidi uanze moja. Nani amesema? Mahali ulipoishia ndipo utakapoanzia. Hata kama fedha haitakuwepo, lakini upako na neema ya Mungu itakuwa kwa kiwango kile kile. Nguvu ya Mungu na baraka ya Mungu itakuwa kwa kiwango kile kile. Yale mema aliyo Mungu kukusudia kwenye maisha yako ambayo ulishawahi kuyaona, kuna mema makubwa ambayo yanakuwa ndo ndama aliyenona ambayo hajawahi kutokea kwako. Unanielewa vizuri? Mtu mmoja akikuacha, kuna mtu wa maana mkubwa atakuja kuliko aliyeondoka. Usikate tamaa. Eti huyu ameniacha nisaidie tena kwenye maisha yangu, nitaishi vipi? Nilikuwa na huyu mtu alikuwa ananisaidia, nilikuwa nafanya hichi kitu, mimi itakuwaje? Sio kwangu na isiwe kwako. Wewe unasema moyoni mwangu, hata kama Mungu nimeanguka kwenye haya mazingira, hawa watu hawanioni tena, hawa watu wamenikimbia, ila ninajua wewe Mungu utaniinua. Nikuonyeshe kitu cha ajabu.
Mungu hakumwacha mtu wake hata siku moja. Elia ndo aliyezuia mvua. Ile Elia mwenyewe alikuwa kazuia mvua hata yeye mwenyewe msosi hana. Yaani kuna wakati unaweza ukafanya maombi fulani afu ukafunga mpaka mwenyewe ukajipiga loki. Elia ndo alichokifanya. Nia yake ilikuwa njema, ila Mungu Elia nimeomba mvua inyeshe, ijanyesha. Njaa inampiga mpaka yeye. Mungu akasema, wewe mwanangu, shida yako ukuelewa tu hapa, usijali. Nia yako ni njema, lakini usijali. Kunguru watakulisha. Kakaa kwenye kijito cha maji, kunguru watakulisha. Na kunguru akapeleka chakula. Kama kuna watu waliacha kuleta vitu na kukusaidia kwenye mambo yako, ushauri na nini, kuna watu wanafahamu na akili kubwa na ushauri mkubwa kuliko hao walioacha. Watakuja. Unanielewa vizuri? Lakini moyoni mwako ukichagua, ukiamua, ukisema mimi nimeamua kuchagua kwenda pamoja na Bwana, mimi nimeamua kuchagua kuinuka. Mwana mpotevu alikuwa anakula na nguruwe. Inawezekana na wewe unakula na nguruwe. Inawezekana unapolala sio pazuri. Sikutii moyo, mimi sinaga habari za kukutia moyo, ila nakwambia hata kama mazingira na maeneo uliyokuwa nayo wewe hayafai, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano mmoja. Huu mfano hai. Kuna mtu mmoja anaitwa Asagwile, sawa? Alikuja mara mwisho alikuja kwenye birthday yangu hapa. Alikuja, ilikuwa 2019 nafikiri, mimi nilikuwa nafanya mkutano hapa kwenye uwanja huu. Uwanjani hapo, tulikuwa tunafanya kongamano. Na siku kama ngapi? 7 sijui 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anakuja Asagwile, kile kipindi nilikuwa nimemwalika Joel Lwaga. Joel Lwaga nimemwalika Ambwene Mwasongwe, nimemwalika Emmanuel Mgogo na Christopher Mwahangila. Sawa? Na wote wakaja wakahudumu. Kuna wakina Asagwile na wengine ndio walikuwa hata hawana hata jina, hawajulikani wala hata hawajaenda BSS. Sijui unaelewa? Kwa miaka yake iko nyuma huko. Kwa hiyo akawa amekuja pale anataka kuimba, akakosa nafasi. Unaelewa sijui? Angekata tamaa yule jamaa, asingekuja kuimba ile siku kwenye birthday yangu hapo. Umeelewa vizuri? Angesema mimi basi niishie hapo. Asinge trend na hiyo nyimbo aliyoimba juzi. Unaelewa vizuri? Inawezekana ule wakati alikosa nafasi. Na si kwamba baba tulimkatalia au tulimnyima, of course ratiba ilibana na nafasi ilikuwa haipo, hata mambo tulikuwa tunaenda kwa spidi. Ilikuwa ndio uhalisia. Lakini mimi natolea mfano, amekuja pale amekata tamaa lakini akarudi tena. Nakumbuka wakati alivyorudi hapa, tulikuwa tunamshangilia na kuimba ile nyimbo yake. Unaelewa vizuri? Akaimba ile nyimbo yake kija mapepo fire, nimeipenda sana ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule nyuma ni nini? Wako watu wengi. Natolea mfano wa namna hiyo. Wako watu wengi. Nimetoa mtu mfano wa mtu ambaye alikuja hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu na nyakati zake na nafasi zake. Kama wewe utajikatia tamaa kwa sababu ya maisha yako ya nyuma mabovu, ni wewe utakuwa huna akili. Kama wewe utajivunjika moyo, ni wewe. Mwana mpotevu aliomba vitu kwa baba, akapewa, akatumia, akazingua, akarudi tena kwa baba. Mungu sio kama mwanadamu. Mwingine anasikia hivi ninavyoongea atasema, ah, huyu umeona huyu anafanya watu. Hamna shida. Wewe sio watu wako, si watu wa Mungu. Umewaumba wewe. Mimi ninawaambia Mungu akusaidie. Haijalishi uko kwenye hali gani. Hata kama unanisikiliza ni kahaba na unajiuza, hata kama unanisikiliza wewe ni mchawi, wewe bado ni mtu wa maana. Hata kama unavuta bangi na ni mlevi. Mimi ninao wavuta bangi hapa wameacha bangi. Wako watu walikuwa na mambo yao ya kihuni wameacha. Yesu, kwa nini mimi nawapokea watu na sina shida na wao? Kwa sababu moja, Yesu anawapenda watu wa namna hiyo. Wale watu wakiamua moyoni mwao kubadilika, wanakuwa watu wa maana na ni watu wazuri. Yaani mimi nikutie moyo. Sio nikutie moyo, nikuambie ukweli. Haijalishi hata kama wewe ni mchawi unaruka, unawanga, hata kama wewe ni mganga, hata kama una manguvu yote ya giza, una matungu ya wewe njoo, Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia. Kama wengine hawakuelewi, mimi Yesu amenipa ufahamu, nitakuelewa na ninaelewa hali yako. Nitakusaidia na Mungu atakuinua. Na Yesu ana ule upendo wa kutaka kukutoa huko. Ukienda kwake anakupokea, afu anakuambia tuendelee na safari. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Hamna kitu nilifurahi kama nilivyosikia yule aliyekuwa kwenye mazingira fulani ameokoka. Yule mkaka, Pastor nani yule, Prophetess nani? Tizra nani? Nani yule kaka? Yule mtumishi Lilian Mwasha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anaitwa nani? Nimesahau jina lake yule jamaa. Agrey. Yaani hamna kitu nilifurahi kama hivyo. Nilifurahi kwa sababu nilijua Mungu amelirudisha jembe lake. Unaelewa vizuri? Lakini watu wengine hawawezi kuona, ila mimi nilifurahi mno. Na ni mtumishi wa Mungu mzuri tu. Umeelewa vizuri? Kwa watu wako watu wengi wengi, wala usiogope. Haijalishi uko kwenye mazingira yapi. Yesu mwana wa Mungu aliye hai atakusaidia. Na kuna mazingira ambayo Mungu atakusaidia hautaamini. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Kuna mtu mmoja, yule mwizi msalabani, unamkumbuka? Kuna wezi wawili walisulubiwa pamoja na Yesu, eh? Unawakumbuka wale wezi wawili waliokuwa wamesulubiwa pamoja na Yesu? Kuna yule mmoja alimwambia, Yesu ni mwana wa Mungu wewe, haya jishushe hapo utushushe na sisi. Kuna watu wengine akili hawana. Yaani yako katika hali ya kufa bado anaendelea kufanya shida. Lakini alipotokea huyu mtu mwingine alisema, Bwana, usiniache kwenye ufalme wako, unikumbuke. Yesu akamwambia hivi, leo tutakuwa wote. Jamaa alitubu pale. Alisema Yesu unisamehe. Alisema unikumbuke usiniache. Rehema ya Mungu ni kuu, hata kama hakusema nisamehe. Umeelewa vizuri? Alikuwa ni mtu ambaye yupo kwenye mazingira, yani yuko njia panda ya jehanamu. Alikuwa ni mwizi, Biblia inaita mwizi. Alikuwa mwizi msalabani. Umeelewa vizuri? Mwizi kasamehewa na Yesu pale pale. Yaani jamaa kama duniani lilikuwa limekula starehe zote, limeiba, limefanya ubaya wote. Alafu ile siku ya kufa ndio siku ambayo limeokoka na likaenda mbinguni. Yaani wale waliotangulia mbinguni walioibiwa na yule jamaa wanamkuta jamaa amekaa pembeni anasema, huyu kaingiaje huko? Unaelewa? Yaani ni kwamba ile fumba na fumbua, jamaa alikuwa kibaka mwizi mkubwa. Ghafla mtakatifu wa Bwana yuko mbinguni. Kwa kuna namna malaika kule na nini wanaweza kuwa wamechanga, huyu imekuwaje huyu? Yaani nikwambie kitu, neno moja la Yesu linabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Pale utakapoamua kusema kitu moyoni mwako na kutoa kwenye kinywa chako, pale pale Yesu anabadilisha maisha yako kabisa. Haijalishi unaonekanaje, haijalishi uko kwenye hali gani, haijalishi uko kwenye level ipi ya shida, ya matatizo, ya changamoto. Jamaa yuko kwenye hali ya maumivu, katundikwa msalabani, akili yake ya kuchanganyikiwa kwenye hali yake ya shida. Akusikiliza maneno ya jirani yake. Usisikilize maneno ya watu wengine wanaozungumza katika hali ulionayo, au usisikilize maneno ya watu wengine wanaozungumza katika kitu unachokitegemea wao wakakibeza. Usisikilize. Wewe sikiliza vitu vya msingi na vya Kristo, vitakusaidia. Huyu jamaa habari yake unaikuta kwenye maandiko pale Luka sura 23. Luka sura 23. Mbele, sogea mbele tu kidogo pale kwenye Luka sura 23. Mstari wa 38 mpaka 43. Luka sura 23 mstari wa 38 mpaka 43. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na wale wahalifu waliotungikwa, narudia, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea mwenzake akasema, wewe umwogopi hata Mungu, nawe huu katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, e Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Jamaa ameingia peponi, hatua ya mwisho kabisa. Hata kama wewe umefika hatua ya mwisho, umekata tamaa, umechoka, umeona mimi hapa siwezi, hapa nilipofika mtumishi Prophet Chris ni hatua yangu ya mwisho. Nikwambie kitu, katika hatua ya mwisho hiyo hiyo ambayo unaelekea kufa, mwingine amekata tamaa, kuna mtu mmoja aliingia mbinguni baada ya kuamua moyoni mwake. Mwingine anaweza kusema nimepambana sana, nimeomba sana, nimefanya sana, nimechoka. Sikiliza, hata kama wewe ni mwizi wa pale msalabani, nikuisemesha kwa lugha hii, wewe hata kama wewe ni mwizi wa pale msalabani, liko tumaini ukiamua moyoni mwako kuchagua uzima. Liko tumaini ndani yako ukichagua amani, ukichagua baraka. Yesu mwana wa Mungu aliye hai atakutokea, atatoa neno, atabadilisha maisha yako. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua anavyosema usikate tamaa, usijidharau, usijione huko chini, ni kwamba kuna wakati Yaani hauna namna, kwa sababu mfumo wa maisha na kila kitu kwenye maisha, majibu yanayokupa ndio hayo, kwamba hauendi tena. Umeelewa vizuri? Yanakuambia kwamba wewe hapo ndio mwisho. Nani kanisikia nilichokisema? Yaani anakuambia hivi, hapo wewe ndio kama huyu hapa, si yuko msalabani? Alikuwa anapona hapa, kahukumiwa, hana kitu cha kupona, ndio anakufa. Na wewe unaona kabisa hapa mimi sitoboi, yani hapa mimi sitoboi. Na watu unawasikia pembeni wanong'oneza, wanasema huyu atoboi, huyu anakufa, huyu hana kitu hapo. Watu wengine wanaoongea pale ni watu unaowaamini, unajua bado watanitia moyo, wanakuambia huyu atoboi huyu. Ndio maana usimtegemee mwanadamu, amelaaniwa amtegemee mwanadamu, au tegemee nguvu zake mwenyewe. Ukisema huyu hamna kitu hapo. Hapa hapa hamna. Hapa safari hamna, huyu ameisha huyu. Na wewe uko pembeni unasikiliza. Au wakati mwingine wanakusema pembeni, au wakati wewe unakuambia kabisa wewe hamna kitu. Hauna mahali utaenda. Ndio umeishia hapo. Akakupa na maneno kabisa, yale maneno wanaoyasema sio ya uongo. Yaani wewe ukijiangalia unajiona kabisa uko msalabani. Ukijicheki kwa tabia unajiona kabisa wewe ni mwizi. Na watu wanaongea, ila ndani yako una kitu ndani yako unasema, Yesu, mimi nilistahili haya mambo. Lakini wewe kwenye ufalme wako huko unikumbuke. Umeelewa vizuri? Katika ufalme wa Yesu hakuna umaskini. Yesu anasema hivi, tutapata mara 100 wapi? Duniani, kisha uzima wa milele. Biblia inasemaje kwenye Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 9? Yeye alikufa na umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Kwa haijalishi, ana utajiri wa vitu vingi, sio fedha au mali tu. Haijalishi ni nini unakutana nacho. Inawezekana ikawa ni ndoa, ni afya, ni chochote. Yesu anao utajiri wa kutusaidia. Utajiri wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimezungumza kwa huyo aliyekuwa msalabani kwa sababu kuna mwingine anaweza akasema, huyo mwana mpotevu, si alikuwa anakula tu, alikuwa yuko vizuri. Haya, huyu aliyekuwa msalabani alikuwa anakufa, katundikwa, na alikuwa anaenda kwenye jehanamu ya moto, ila akapona akaingia katika pepo, uzima wa milele. Joshua kawafikisha watu kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mtu wa kuwafikisha watu kwenye nchi yake ya ahadi. Amka hapo ulipo. Amka na Yesu akuinue katika jina la Yesu. Anza upya. Kuanza upya sio dhambi. Mungu mwenyewe aliamua kuanza upya alipoona ule mfumo wa kwanza alioweka duniani umeharibika. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Si walizuiliwa pale kwenye bustani ya Edeni wasile mti wa uzima baada ya kula mti wa kujua mema na mabaya? Aliyeweka mti wa kula mema na mabaya kwenye bustani ya Edeni ni nani? Mungu. Aliyeweka mema na mabaya mbele za watu ni nani? Mungu. Na mauti ni Mungu. Ila Mungu aliweka utaratibu usiviguse. Kwa hiyo ni maamuzi yako kuacha kugusa mabaya, kuacha kugusa nini? Mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndo aliyeweka. Unaelewa vizuri? Lakini huyu Mungu alivyoona ule mfumo wa kwanza umegoma, akaamua kumleta Yesu. Kwa ndani ya Yesu tunapata uzima wa milele. Mungu ameamua kuanza upya. Mwanzo wake mpya, akamleta mtoto wake. Biblia inasemaje? Mungu anaumba nchi mpya na mbingu mpya. Alafu hivi vyote atavikusanya, atavitia katika nini? Ziwa la moto. Kwa vyote hivi vinaharibiwa, vinatengenezwa vipya. Huko Yesu amesema ameenda kuandaa makao. Kama Mungu anaanza upya katika uumbaji wake, huko waliko anaumba mbingu mpya, anaumba nchi mpya. Kwa nini wewe usianzishe maisha yako upya? Yaani wewe kwa nini usiamue kuanzia leo, mimi naachana na ukahaba, naachana na wizi, naachana kujiona maskini, naachana na hivi vitu, naachana na hayo mambo, naachana na hizi njia, naachana na hiki ya kila kitu, naanza upya. Umeelewa vizuri? Hata kama mwanzoni nilifanya nikafanya havijaenda, naacha ule formula na ule mfumo wa zamani, nabadilisha mfumo mzima, naenda na mfumo mpya. Kwani haiwezekani? Kwani haiwezekani? Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manake hata kama mtu unapookoka, unapokuwa ndani ya Yesu, kila kitu kinakuwa kipya. Kwa hiyo chukua biashara yako iweke ndani ya Yesu, itakuwa mpya. Chukua huduma yako iweke ndani ya Yesu, inakuwa mpya. Chukua kipawa chako, iweke ndani ya Yesu, inakuwa mpya. Chukua kazi yako, weka ndani ya Yesu, inakuwa mpya. Ndoa yako, weka ndani ya Yesu, inakuwa mpya. Kuweka ndani ya Yesu maana yake kufuata maelekezo ya Yesu, kuchagua mema, kuchagua baraka, kuchagua uzima ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na mtu mmoja ambaye inawezekana yeye alikata tamaa au kuna mazingira amepitia au kuna mambo amekuwa nayo. Mimi nakutia moyo. Mungu wa mbinguni ukiwa ndani yake, Yesu anabadilisha kila kitu. Anaanzisha kila kitu kwa upya. Na ukimwambia Yesu, mimi leo nimeamua kuanza upya. Nilikuwa naomba, nimepoteza nguvu ya kuomba. Kila nikitaka kuomba siwezi. Naingia ndani yako na uwezo wangu na mashine yangu ya kuomba na madhabahu yangu ya maombi, nianze upya kuomba. Yesu ukimwambia hivyo, Yesu naye anakusikia. Anaanza kuachilia mema, anaachilia upako na nguvu ya kuomba. Yesu, nimefanya biashara, nimefanya kila kitu, lakini it doesn't work. Nafanyaje? Yesu anasema ingiza ndani yake. Ukiingiza ndani yake biashara yako, ataleta watu wapya, wateja wapya, eneo jipya, mfumo mpya. Si vibaya kuanzisha vitu kwa upya kama ulifanya vitu mwanzoni, vitu vikaharibika. Mungu alibariki neno lake.